Kabisa Burna Boy anyanyuke kwa sababu huyu jamaa apate fundisho. Na hii sio kwa yeye, na wengine wote ambao wanakamata nafasi hizi za kijamii wajue kwamba jamii wanaoiwakilisha ni ya mchanganyiko, wasiwege wanakamata upande mmoja, unakamata hisia zao na nini. Kwa hiyo kwa kiasi fulani nasimama na Mwijaku kwamba jamaa anatakiwa tumdisappoint katika hili ili ajifunze kwa kumbe, lakini kudeserve kwa muziki ana deserve na Samatta. Umeona? Kwa hiyo kwenye timu ya taifa uzalendo upo. Umeona? Au kwa mfano ingekuwa inakwenda pale bendi ya taifa la Tanzania inaenda kushiriki kwenye zile tuzo, bado tungekuwa sasa kwamba hapa swala ni la uzalendo linazungumzwa. Kuhusiana na kupinga ili nakubaliana na Mwijaku kwa sababu iwe kama fundisho kwa anakwenda kupambana na watu ambao ni maprofessional, basi tuache tuwa support wale maprofessional hata kama ni wa nchi nyingine, ili yeye apate somo siku nyingine, na hata wengine ambao wataibuka hapo wajitahidi kuishi na wananchi, waondoke kwenye mfumo ule wa kuelekea.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Kuhusiana na kupinga ili nakubaliana na Mwijaku kwa sababu iwe kama fundisho kwa Diamond. Yaani Diamond ni mtu ambaye ameshafika level fulani, yeye ni mtu ambaye ni wa kimataifa. Amekuwa professional. Sasa kunapokuwa professional kuna maisha fulani ambayo uyaondoe, uishi ule professional yake. Uondoe zile inaitwa bias kwamba unaona kabisa kuna matabaka. Kuna Simba, kuna Yanga. Ndio, yeye ni binadamu, anatakiwa apende kitu chake, lakini asijioneshe mbele za watu kwa sababu mashabiki wake yeye wengine ni wa Simba, wengine ni wa Yanga. Umeona? Kuna siasa. Siasa sasa hivi ipo katika mifumo miwili, kwamba kuna CCM, kuna upinzani, kuna Chadema. Hutaki kujionesha wewe kwamba uko upande fulani kwa sababu mashabiki wako wamechanganyika katika hivyo vitu vyote. Kwa hiyo yeye kama anawakilisha kwenye upande wa muziki, yeye ana muziki wake, angetakiwa kusimama kwenye muziki wake. Sasa hii issue ya watu kumpinga ni kutokana na maisha ambayo yeye aliamua kuyaishi ya kuondoka kwenye professional muda mrefu. Unaona, kwa sababu anakwenda kupambana na watu ambao ni maprofessional, basi tuache tuwa support wale maprofessional hata kama ni wa nchi nyingine, ili yeye apate somo siku nyingine, na hata wengine ambao wataibuka hapo wajitahidi kuishi na wananchi, waondoke kwenye mfumo ule wa kuegemea upande mmoja, kwamba mimi kwa sababu naona serikali iko huku, basi unabezi upande wa serikali, unawabuu wale wengine ambao wao wanakupenda wewe, lakini unakamata hisia zao na nini. Kwa hiyo kwa kiasi fulani nasimama na Mwijaku kwamba jamaa anatakiwa tumdisappoint katika hili ili ajifunze kwa kumbe, lakini kudeserve kwa muziki ana deserve, ana muziki mzuri
Kwa hiyo na wewe uko miongoni mwa wale watu ambao wanasupport kwamba Burna Boy apigiwe kula kwa wingi.
kabisa kabisa. Burna Boy anyanyuke yani. Yaani mimi naona kabisa Burna Boy anyanyuke kwa sababu huyu jamaa apate fundisho. Na hii sio kwa yeye, na wengine wote ambao wanakamata nafasi hizi za kijamii wajue kwamba jamii wanaoiwakilisha ni ya mchanganyiko, wasiwege wanakamata upande mmoja. Kwa hiyo kutokea katika funzo kama hili, basi na wenyewe watajifunza huko mbeleni. Hili iwe kama fundisho kwa wengine.
Kabla tujaenda mbali, kipi kikubwa ambacho Diamond labda alikuwa anakikosea kwa kukielezea kiundani kidogo? Nahitaji kujua hilo.
Mimi nagusa kwa upande wa siasa. Yaani unajua maisha yetu sisi yamezungukwa na siasa. Na siasa sisi za mchanganyiko. Kama nilivyosema, kuna siasa za upinzani na siasa za chama tawala. Diamond alikuwa anasimama wazi wazi, anawazungumzia watu ambao wako katika siasa za upinzani, anawaponda, anazungumza kwamba hawa watu wapinzani tuwasagesage, tuwatupe, tuwafanye kana kwamba hawa sio binadamu. Lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo yeye hakutakiwa kubezi huku. Yeye kama alikuwa anaona kama mimi bwana ni mtu wa chama tawala, basi atulize, kwa sababu yeye hafanyi siasa, yeye ni msanii. Sawa bwana, atulie na sanaa yake. Atuache sisi wananchi ndio tutakuwa tunaendelea na hizi colligations za siasa. Lakini kitendo cha yeye kusimama upande mmoja ambao watu wengine wanaumia, watu wameumizwa, watu wamepigwa, watu wameuliwa, alafu yeye anakwenda kucollide na watu wale, alafu anataka sisi wengine ambao tunaumia katika yale tumpigie kura. No, no, no. Pale ndo alipokosea yeye, kuchanganya muziki wake na mambo ya siasa. Siasa hawachii wanasiasa wenyewe. Yeah.
Udhani kwamba labda kwa upande mmoja kwamba alikuwa na amezungumza hayo kutokana na the way ambavyo anamu-appreciate Harmonize.
Kwa kweli mimi sijui kuhusiana na Mwijaku kiundani sana, ndio maana nikwambia kwamba kwa upande mwingine Diamond ana deserve kupata hii tuzo, sababu mimi naangalia muziki anaofanya. Unaona? Kwa hiyo Mwijaku kama anaangalia vitu vingine vya ziada, hizo zitakuwa ni za Mwijaku. Mimi nilikuwa nazungumzia ule upande halisi ambao upo, picha halisi ambayo iliyopo. Yeah.
Nimeona hata Tundu Lissu naye kaweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hili jambo. Sijui kama umekutana na post ya Tundu Lissu leo.
Ya, nilikutana nayo hiyo Twitter, nilipoingia Twitter nilikuta Tundu Lissu amezungumza, na ukiangalia amezungumza vile vitu ambavyo kama mimi nilivyokuwa nimevizungumza. Hizi ni hisia ambazo tunazo watu. Raia tunazo, na ndio maana nasema kwamba inatakiwa watu waelewe tunapowaambia kwamba jamani mnatugawa mashabiki wenu, waelewe wanatugawa vipi.
Kuna vitu vingine vinasimamia maisha yetu, vinasimamia maisha yetu direct. Achaneni navyo hivi, nyinyi komaeni na vitu vyenu vinavyowagusa nyinyi. Ndivyo ambavyo professional musician wanavyoishi. Huwezi kumkuta msanii kama Burna Boy, Burna Boy kule wapi Nigeria, akaenda kukaa upande wa serikali anawaponda wananchi wake, au akaenda kukaa upande wa wapinzani anawaponda upande wa serikali. No, yeye akaamua kwamba mimi na stick na muziki wangu. Ndivyo ambavyo watu wanaishi. Kuna mazingira ambayo unatakiwa kujitoa kwamba mimi nasimama na wananchi kwenda kusaidia vituo vya watoto yatima, kwenda kusaidia sijui pengine ujenzi wa mashule na nini. Huko kasimama na wananchi. Umeona? Lakini usijichanganye kwenye masuala ya siasa. Siasa anasema mchezo mchafu. Wewe unaingia kwenye mchezo mchafu, unacheza tu mchezo mchafu, watu wanaona kwamba hapana. Kwa hiyo tumeona hizo issue za tweet ambazo wamezitweet kina Tundu Lissu na nini, wanawakilisha hisia ambazo watu wanazo.
Wanasema kuna uzalendo na inabidi pia tuweze kuweka katika hili jambo ambalo limeweza kujitokeza kwa sasa. Kwa nini Watanzania tusiamue kumsupport, alafu baadaye sasa ndo tumkalishe chini Diamond tuweze kumwelekeza wapi anakosea? Kwa upande wako unaonaje kama ikiwa hivi?
Uzalendo sio hauhusiani na masuala ya kumsupport mtu kama Diamond. Uzalendo una vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe kwenye uzalendo. Kwa mfano ikienda timu ya taifa, pale inakwenda timu ya taifa. Haiendi mtu kama mtu, haendi kama Mbwana Samatta kama Mbwana Samatta. Umeona? Kwa hiyo kwenye timu ya taifa uzalendo upo. Umeona? Au kwa mfano ingekuwa inakwenda pale bendi ya taifa la Tanzania inaenda kushiriki kwenye zile tuzo. Pale tungekuwa sasa kwamba hapa swala ni la uzalendo linazungumziwa. Lakini pale anakwenda mtu individual. Kwa hiyo kusema kwamba kukataa hisia zangu za kiburudani kwamba kwa sababu huyu mtu ni mzalendo, ni nini, ni Mtanzania, basi na mimi nifungamane naye kwa sababu ya Utanzania wake, kwa sababu ya uzalendo. Hapana. Uzalendo haupimi katika huo. Mimi ni mzalendo, naipenda nchi yangu na nipo tayari kuifia nchi yangu, lakini kwa sababu ya vitu ambavyo yeye anavifanya vilikuwa tofauti, mimi siwezi kukubaliana naye. Yes.
Basi naamini kwamba Watanzania watakuwa wamepata mengi sana kutoka kwako. Labda tukienda katika kumalizia malizia, una lipi la kuweza kuambia Watanzania?
Mimi ninachoweza kuambia Watanzania kwamba Watanzania tuishi kwa upendo. Tuishi kwa upendo, tusiwe na matabaka, tusiwe na chuki. Tumepewa zawadi kubwa ya nchi ya Tanzania ambayo ni nchi yenye matunda ya, tunasema nchi yenye asali na maziwa, kwa maana kwamba kuna amani ya kutosha, sekta za kiuchumi ziko nyingi. Basi tuzitumie hizi sekta kwa upendo. Yaani kusiwe kuna zile hali za kuchukiana chukiana ambako hakuna sababu. Mtu hajafanya kitu katika hali ya ubaya, mnamweka ndani pasipo, mnamshutumu. Yaani kuna hizi hali za kuchukiana chukiana ambazo hatukutelewa katika mazingira. Kwa hiyo Watanzania tupendane. Haya yote yasingekuja kutokea kama tungekuwa tunaendelea kuilinda ile tunu ya upendo ambao tumetengenezewa na waasisi wa taifa hili. Yes.
Labda ningependa kukuachia maiki uweze kumwambia lolote ile Diamond Platinumz, lakini pia kwa baadaye ningependa uweze kuzungumza na Harmonize pia naye. Maiki hapa.
Diamond Platinumz, kama unanisikia na unaniona hapa, mimi nakupa ujumbe huu. Wewe ni msanii mkubwa sana na dunia inakukubali, Tanzania inakukubali na Afrika nzima inakukubali kwa ukubwa wako uliokuwa nao. Hebu jaribu kusimama katika professionalism ya muziki unaofanya. Kaa na watu ambao wanaujua muziki, wanaijua sayansi ya muziki, wakushauri na uwasikilize hao. Achana na haya mambo mengine ya Kiswahili Kiswahili, kuna muda yanakupoteza. Wewe ni mtu mkubwa ambaye tunaamini kwamba kupitia wewe muziki wetu unaweza ukafika zaidi ya hapo ulipofika. Usilewe madaraka, usilewe mafanikio, usilewe sifa. Jaribu kukubali kwamba kuna changamoto ambazo zimetokea, basi jifunze katika hizo. Alafu nikirudi kwa upande wa Harmonize, Harmonize ni kwamba nakushauri kitu kimoja. Muziki unaofanya ni mzuri sana, una sauti nzuri, unafanya muziki mzuri, una ubunifu, lakini usililai kwenye kiki. Yaani maisha yako yasipendelee kutegemea kiki fulani ndio uweze kutoka. Jaribu kustick katika misingi mizuri ya muziki kama wasanii wengine wa nje ambavyo wanafanya, kwamba wao wanafanya muziki basi kutegemea kiki. Ikitokea kiki imetokea basi imetokea. Yaani hizi skendo zitokee tu, lakini sio unatengeneza kisa cha skendo. Mbinu hii iishe kwa kipindi hiki ili tuweze kufikisha muziki wetu katika nafasi za kimataifa. Wenzetu wa Nigeria hawawezi kulilai katika kiki zetu. Wenzetu wa South Africa hawawezi kulilai katika kiki zetu. Ukiwaangalia wasanii wakubwa wa Nigeria au wa South Africa, wamefika pale walipofika kwa sababu ya muziki wao mzuri, lakini sio kiki. Ni hicho tu.
Bwana, mimi nashukuru sana, natumaini kama kutakuwa na mengine basi tutazidi kutafutana. Mfuatiliaji wa King Po TV, hapo chini sehemu nzuri kabisa kuweza kuandika maoni, basi dondosha maoni yako kuhusiana na haya ambayo ndugu yetu Evans ameweza kuyazungumza. Una lipi la kuongezea? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha comment yako hapo. Lakini pia usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kuweza kubonyeza alama ya kengele itakayokuja. Na hii ni King Po TV, the best quality.